FAMILIA YA MPIGANAJI UHURU MAREHEMU SHUJAA ELIJAH WA NAMEME ambaye pia ni mwanzilishi wa dini ya Musambwa anaitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuondoa deni la shillingi milioni 1.05 inayodaiwa na hospitali ya kaunti ya Webuye ili waweze kumpumzisha mpendwa wao ambaye amehifadhiwa katika hospitali hiyo baada ya kufukuliwa takriban miaka 4 iliyopita.
Mtoto wa Elijah mkubwa, na nilisika mtoto yangu pali mimi naishi, na watu walikuja wakamtoa kaburini. Wakati walimtoa kaburini, sasa miaka imeendelea.
Mfurukano ilikuwa kwa sababu ya shamba, walisika huyu dada yangu na wakakuja wakamfukua mwaka wa 2017. Mwaka wa 2017 Novemba tukasika, akakaa miezi 6 kaburini, wakakuja wakafufua.
Na hiyo kaburi sisi tukiona tunatetemeka. Sasa tu tunakaa na huzuni, tumesononeka. Sasa miaka 8 hii bila amekaa nini hospitali, ndio tunataka mkusaidie.
Sasa kukaa sina amani, nimesumbuliwa kwa muda mrefu. Huyu dada yangu saa zingine ananikuja ndoto, hata babu vile vile anakuja ndoto. Sasa nimekaa tu nikifurikana Elijah wa Nameme.
Lakini niko na huzuni mingi, silalengi. Lakini serikali tusaidie.
Familia sisi tuchiwezi.
Sasa hatuchiwezi kabisa.
Siwezi kumshika ati kwa ile shimo ambayo walitoa, nitamshika kwa mtoto yangu mwingine mkubwa kijana.